Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa qala aidan kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wama al hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Maashara alhadirin, saa ingine mtu huweza akakiweka kitu, huweza akakitengeza kitu, lakini akaja mwingine akaweza kukielezea kile kitu kwa uzuri zaidi kuliko mwenye kile kitu. Yaweza wewe ndiyo mwenye bidhaa, yaweza wewe ndiyo umetengeza chochote uliokitengeza, lakini kwa kuwa wanadamu elimu yao hutofautiana, akaja mtu akaweza kukielezea kile kitu zaidi yako wewe uliokiunda kile kitu. Na utakuta vitu vingine huelezewa ukaambiwa na kampuni, hichi ni kadhaa, hichi ni kadhaa, kisha ikagunduliwa na ambao si kampuni, lakini bwana ni mazungumza kadhaa, tumejaribu tukakuta sivyo vile mtu elezeavyo. Ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kukielezea kitu kikapatikana na kasoro hata 0%, kwa sababu alikielewa kabla hajakizungumza na akatoa challenge kwa kizungumzacho kwamba kukiwa kuna makosa basi nitoleani makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituelezea haya maisha katika Suratul Muminun. Hakuna mahala ambako maisha yameelezewa kwa uzuri uyajue maisha yako yana muda gani kama Suratul Muminun. Kuna tofauti kuelezewa uhai ni nini, lakini period ya maisha yetu sisi hakuna kama Suratul Muminun. Tusikilize hizi aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoelezea, atuambia walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Mwenyezi Mungu aelezea namna alivyomuumba mwanadamu. Hatuko sipo nipatakapo, kuna mahala napataka, ndipo nukta muhimu. Mwenyezi Mungu aelezea mwanadamu ameumbwa na kitu gani? Akasema baada ya kumuumba min sulalatin min tin, yani sulala ni maji safi ambayo maji kama yale asli yake yalitolewa kwenye udongo kisha yakachanganywa na udongo. Masala ni marefu, kuna hikma gani kuweza yatumike maji na utumike udongo? Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Mwenyezi Mungu akasema baada ya kuwa namna hiyo tukajalia iwe ni nutfa, tena kwenye sehemu ambayo kwamba matulivu yaliokuwa makini, hayababaishwi. Hata nakumbuka kuna bwana mmoja aliwahi kuulizwa, una miaka mingapi? Akasema nina miaka 90. Katika hii miaka 90 ni miaka gani ambayo kwamba wewe waona umeishi maisha bora zaidi katika miaka 90? Akasema ni miezi 5 nilipokuwa kwenye tumbo la mamangu. Hii ndio ilikuwa, hakuna katika miaka zangu zilizokuwa bora kama hizi. Sikuhitaji AC wakati wa joto, sikuhitaji hita wakati wa baridi, automatical mambo yalikuwa yakijibadilisha yo wenyewe. Sina haja ya kutoa habari na njaa, nilikipewa chakula direct. Sina haja nataka kubadilishwa pampers, nataka Ilikuwa maisha mazuri ni hii miezi 5 nilipokuwa ndani ya tumbo la mamangu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba sehemu wewe mwanadamu uliopitia ni mahala fi qarari makin. Sura wewe hapa utakavyokuona una sehemu umejikretia, umejitengezea mzuri, na shamba langu, stress zaweza kufuata huko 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 shambani.
Bwana, tunkupigia sana simu, mmezima kusudi, nitaka kupumzika. Siwajulikana, lakini gari kakufuata huko huko. Bwana, habari iliyoko leo ndugu yetu kina Binginabo ametuacha. Umesalimika na stress, lakini huko tumboni la mamako afae nafe apata wajali shauri, wewe hutaki kujua, raha fi qararin makin. Subhanallah. Ehe, baada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema thumma khalaqna an-nutfata alaqa. Atuelezea zile stage za mwanadamu kwamba mwanzo ulianza maji, kisha pande la damu, kisha pande la nyama, kisha ukatiwa roho. Thumma fakhalaqna al-alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahman, kisha thumma ansha'nahu khalqan akhar. Baada hapo ukatiwa roho. Sayyidina Umar, riwaya nyingine Muadh, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea namna hii alisema tabarakallahu ahsanul khaliqin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka, akamwambia ma yudhhikuka ya Rasulullah, lipi likuchekeshalo? Akamwambia Mwenyezi Mungu pia amehatimisha aya kwa maneno hayo hayo, akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hakuna hodari wa kuumba, hakuna hodari wa kupanga, hakuna hodari wa kutengeza kama Mwenyezi Mungu, hodari sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia kwamba tayari tumeshatengezwa, ya Rabbi tutaishi vipi? Khalas, mimi tayari nimekuwa binadamu, nimetiwa mifupa, mifupa imetiwa nyama, nyama imetiwa roho. Ehe, baada yake uliteza, ulikwenda skuli, ulitawala, ulioa, ulizaa. Hakuna haya yote. Baada ya kukamilika Mwenyezi Mungu atuambiaje? Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Subhanallah. He, jamani, miaka 70 yote iko wapi? Miaka 90 yote iko wapi? Akwambia ukishakuwa umeumbwa hakuna ulitarajia lolote ila kufa. Ndio maana hii aya. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Hakuna muda tena. Ukishakutiwa roho hakuna muda. Muda ulioko ni kufa tu. Subhanallah. Subhanallah. Mazingatiwa ni nini? Ikiwa mimi najijua nitakufa, kwa hiyo nataka niandalie yale ambayo kwamba mimi nitakwenda kuyapambana nayo baada ya kufa. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akataka kututanabahisha sisi Waislamu, tusikae tukamwangalia mtu amiliki nini, tusikae tukamwangalia mtu atawali kiasi gani, tukamuhesabu clever, hodari, mwekevu. Bado Mtume hajamuhesabu, hata kama na degree gani, hata kama na PhD gani, huyu tu ndo hodari. Nasemaje? Alkayisu mandana nafsahu, mwenye akili hodari ni yule anaisumbua nafsi yake. Atafuta nini? Lengo lake ni lipi? Wa amila lima ba'da almaut. Hana himma, hana hamu, hana matarajio ila ni kufanya kitakachomfaa baada ya mauti. Kitakachomfaa sio waamila lima ba'd, manake asli kila ukifanyacho lima ba'da almaut, chochote ukifanyacho. Mwenyezi Mungu atuambia wazi katika Qur'ani, man amila salihan falinafsi, bas wa man asaa, yamekwisha. Wa man asaa tena, subhanallah, hakunena wa man amila sayi'an, wa man asaa, ukikosea, ukikosea fa alaiha, wajikosea mwenyewe, wajikosea. Angalia subhana, angalia utabiri ya Qur'ani, hakusema ukimkosea, ukikosea wajikosea mwenyewe. Ina maana unapomkosea mwenzako wewe waona umemkosea yeye, umejikosea wewe. Unapomdhulumu mwenzako umejidhulumu wewe. Sasa Mtume swalla sallam asema wa amila lima ba'da al-maut, mwerevu ni yule siku zote mawazo yake, vision yake ni hichi nikifanyacho kitanifaa baada ya kufa mimi. Chochote ukifanyacho ambacho kwamba hakitokufaa baada ya kufa usihesabu umefanya. Na Mwenyezi Mungu ametuelezea ndani ya Qur'ani, waqadimu ila ma amilu min amalin, kuna watu wamefanya wakatarajia na wao watakwenda kupata, lakini natija faj'alnahu haba'an la ilaha illa Allah. Wamefanya lakini yalikuwa hayatakiwi, Walifanya yasotakiwa kufanywa. Ukifanya fanya litakiwalo. Na huu ni wakati kila mmoja tuukubali tutaufikia, lakini tumeuandalia. Mtume SAW sallam alikuwa na masahaba maziarani au makaburini, akawaambia limithli hadha fa'iddu, mfano wa hii jiandalieni. Muona mwenzenu azikwa, jiandalieni, hapa ni mahala pataka kuandaliwa. Ma raaitu mandharan, sijaona sehemu inaotisha, sijaona kitu kinatishia, illa walqabru afdha'a minhu, ila naona kaburi latishia zaidi. Walaula an tatadafanu, lao sikuogopea kwamba nyinyi hamtozikana tena, la urikum adhab alqabri, ningeweza kuonesha leo nikamwambia jamani, nitazameni, angalieni mwenzenu. Tusione pale unapokwenda makaburini ukasikia ukaona shwari, ukaona watu wote wako kwenye starehe. La, Mtume swalla sallam asema wasikia zile adhabu kila kiumbe illa thaqalani, sio binadamu na majini. Walau sami'u la sa'iqu, lao wangesikia wangepotewa na fahamu wote, wakakuta watu wanakwenda kikoani, ukiingia wote wamepotewa na fahamu. Lakini hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini imani yetu ya kuyaamini haya ni yale matendo yetu. Sote hapa tuna matendo twayatenda, lakini mwenye akili hodari ni yule atakayekufanya lima ba'da al-maut, yatakaomfaa baada ya kufa. Ndio nikaisoma aya hapa, kullu nafsin dha'iqatul maut, lakini natija wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Hodari ni upi alofaulu? Sisi waambia tumefaulu bwana, jamaa ameupanchi. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Ukiepushwa na moto wewe ndio ulofaulu. Yoyote ambaye kwamba muamala wake ni muamala wa motoni, utesi uko kwake, riba ni yake, rushwa ni yake, kughushi ni kwake, kudanganya ni kwake, kibri ni kwake, bado huyaepushwa na moto. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Mwenyezi Mungu atawarehemu hawa waliokufa. Ni msiba mkubwa kwa familia ya kina Binginab na familia ya kina Ashur. Mwenyezi Mungu atawaliwaza, na hawa waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awainue daraja zao, awatakabalie mema yao. Na sisi inshallah ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Ni kawaida afao huombewa msamaha. Kwa hiyo ikiwa kuna dhima yoyote ya moyawe katika wa upande wa kina Binginab, awaone ndugu zao wakiongozwa na Faiz, kadhalika na upande wa Ashur mtoto wake Salim amuone. Inshallah dhima za hawa walokufa zimetoka kwa wao, wamezibeba watu wao, watoto wao na ndugu zao. Lakini ndugu zangu, usingojee dhima ije ibebwe wakati huu. Ukimpata akupendaye atakubebea. Ikiwa ulikuwa umemkoma hapa, mwambie nende nalo, amelichezea jivu, ache li mchome. Tusingojee kipindi hichi. Hichi ni kipindi utapata watu wakwambie licha dhima na mimi pia namdai, nitakwenda kupambana naye. Usingojee wakati kama huu. Una dhima ndugu yangu, omba msamaha kuanzia sasa. Una deni ndugu yangu, rudisha kuanzia sasa. Una dhulma ndugu yangu, rudisha kuanzia sasa. Una utesi, patana kuanzia sasa. Patana, hayatokufaa tena kule. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam wa aqimis salat.